Ukiwa unamwamini Mungu alafu ndani yako ukatengeneza manung'uniko kwa sababu tu unachokitaka ama ulichokitegemea haujakipata, maana yake unamfundisha Mungu kazi. Sema amen. Bwana sasa Hesabu 21, baadaye tutakwenda Kutoka 16.
Nitasoma kitabu cha Hesabu 21 kuanzia mstari wa kwanza.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, nitasoma Hesabu sura 21 kuanzia mstari wa 4.
No, anzia. Ndio.
Neno la Mungu linasema, wakasafiri kutoka mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu
Ehe. Ndio. Wakasafiri kutoka mlima Hori kwa njia ya bahari ya Shamu
ili kuizunguka nchi ya Edomu.
ili kuizunguka nchi ya Edomu.
Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia.
Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Tulia. Inaonekana ile njia ilikuwa ni ndefu. Wanatoka Misri wanakwenda Kanani, lakini wanazunguka njia ndefu, wanakutana na vikwazo vingi. Wanamuuliza Musa, mbona hatufiki unakotupeleka? Musa anasema bado tuendelee mbele. Ile njia ilikuwa ni ndefu, huenda ilikuwa na milima mirefu sana, huenda ilikuwa na mabonde sana, huenda ilikuwa na mashimo mengi sana. Ninasema na wewe ambaye ulipokolewa na Mungu kutoka kule gizani ukaletwa huko nuruni, lakini kuna mahali ambako Mungu anakupeleka. Huenda njia hii umeiona ni ndefu, kwa maana kila ambacho umetarajia kukipata kwa muda huo bado hakijatimia. Moyo wako umeanza kunung'unika. Njia ilikuwa ni sahihi, kwa maana Musa alikuwa anaijua ya kwamba hii njia ndiyo njia ambayo inatupeleka kwenye baraka, lakini wana wa Israeli wao walikuwa hawajui ile njia. Umekuja mahali hapa ama unaingia kanisani, mtumishi wa Bwana aliyepewa neema ya kukuongoza wewe anakuwa anajua kama ukimwamini Mungu, kama ukimwabudu Mungu katika kweli, iko siku utapata ile neema unaitafuta. Hakuna aliyemtafuta Mungu alafu akabaki kama ilivyo, haiwezekani. Atakuwa anajua kabisa wewe mama ulikuja na magonjwa mahali hapa, magonjwa yataondoka, uzima utaingia na baraka zitakuja na zitakuja tele. Anakuwa anaelewa mwisho wa siku lazima yale maono yote ambayo Mungu amekupangia yanatimia.
Watu wakamnung'unikia Mungu,
Watu
wakasafiri kutoka mlima wa Hori
wakasafiri kutoka mlima Hori kwa njia ya bahari ya Shamu
kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edomu.
ili kuzunguka nchi ya Edomu.
Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia.
Watu wakafa moyo, watu wakafa moyo. Unajua maana kufa moyo? Yaani mtu anakufa moyo. Kwa nini watu walikufa moyo? Kwa sababu hawakuona matumaini, kwa sababu hawakuona uelekeo. Wako watu mahali hapa wanakuja kumwabudu Bwana, akifika mahali hapa akili yake najua nikienda tu pale tayari kila kitu kinakuwa sawa. Kwa maana anapokaa wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, kumbe Mungu anapima hali ya uvumilivu wake. Mungu anapima moyo wake. Je, unanipenda mimi, umenifuata mimi, au unataka tu shida yako? Mungu anakuwa anaupima moyo wako. Watu walipoona ile njia ikawa ndefu, wakafa moyo, kwa sababu njia ile ilikuwa ni ndefu. Maswali ambayo ninajiuliza, ile njia ilikuwa na shida gani? Huenda ile njia ilikuwa na miba, huenda ile njia ilikuwa na milima, huenda ile njia ilikuwa na mashimo, huenda ile njia ilikuwa na kila namna ya majaribu, na ndiyo maana watu walivunjika moyo, na ndiyo maana watu walikufa moyo, kwa sababu ile njia iliwapa tabu. Ile njia huenda walikuwa nakutana na majaribu mengi, ile njia huenda kukuwa na chakula, watu wakafa moyo. Na ndivyo leo wanamtafuta Mungu. Unakuta mtu hatua ya kwanza anakuwa na bidii, anakuwa mnyenyekevu, akiamini nitajibiwa, lakini akikaa akiona amechelewa, anaanza kuja kanisani mara moja kwa wiki, mara moja kwa mwezi, mara moja kwa mwaka. Ni kwa sababu gani? Akili yake ilikuja imebeba kwamba ninahitaji nijibiwe hiki, bila kujua Mungu ni Mungu wa utaratibu, bila kujua yeye ni Mungu wa majira. Anasema si Wala sichelewi, bali ninajibu kwa wakati. Pia kujua ningoje wakati wangu, kwa maana wakati wangu ukifika Bwana atajibu. Unakuta mtu huyo anakufa moyo, majibu yake yanachukuliwa na wengine, anashangaa wengine waliokuja dakika 5 wanapokea majaribu, wanapokea majibu yao. Kumbe ni kwa sababu yeye alitanguliza maombi, na Bwana aliposhusha akakutana na yule mtu aliyekuwa na asha. Unashangaa yule mtu alichelewa kuja, lakini amepokea majibu kuliko yule aliye. Huyu mwingine alisubiria, lakini Mungu anaangalia nia ya moyo wako ni nini. Kama nia ya moyo wako ni kumtafuta yeye, nataka nikwambie usife moyo. Kule ambako Mungu anasema utafika, lazima utafika. Wewe songa mbele mahali hapa. Wako wapi watu wanaosema nitasonga mbele, siwezi kusimia njiani? Katika jina la Yesu nataka nikwambie, watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia yako. Majaribu napita yako, mapito na kuishia yanakufanya unakufa moyo, lakini Bwana ameniambia leo usife moyo, nyanyuka tena twende katika jina la Yesu aliye hai. Pigie Yesu makofi mengi sana. Ile njia iliwafanya watu wakasimia moyo, kwa maana walitegemea ya kwamba tukiokolewa wena tutapata neema, ya kwamba tukiokolewa wena tutafanikiwa, lakini wametembea hawakupata mafanikio, watu mioyo yao ikasimia. Na ndio maana leo watu wanaokoka wanajua watabarikiwa kesho. Anapokaa mahali hapa anaona baraka zimechelewa, wanaanza kusimia moyo, lakini Bwana ameniambia ni majira na wakati ukifika Bwana atatenda katika jina la Yesu aliye hai. Sema amina. Kumbe watu wanapokufa moyo kuna mambo mawili yanatokea. Watu wanapokufa moyo mambo mawili yanatokea. Tulia. Waliokuja mahali hapa wakafa moyo, ukikutana nao wana mambo haya. Kwanza wanamnung'unikia Mungu pamoja na mtumishi wa Mungu. Pigie Yesu makofi. Ukiona watu wenye dalili hizo, ulikuwa pamoja naye, uliokoka pamoja naye, wewe unaendelea safari, lakini yeye amekufa moyo, amerudi nyuma. Ukikutana naye atakupa sababu nyingi nyingi sana. Atasema unajua pale palinishinda, unajua mtumishi alifanya hivi, unajua mtumishi aliniambia hivi, unajua mtumishi alikuwa mkali sana, unajua mtumishi alikuwa ananikemea, alafu nimekaa sana pale, naona mambo hayaendi, nimeona nijaribu njia zingine. Ujue kabisa mtu huyo ni yule aliyekufa moyo. Usimsikilize wewe, songa mbele, kwa maana Kanaani iko katika jina la Yesu aliye hai. Sema amina. Watu wakamnung'unikia Mungu na Musa,
Na Musa, mbona mmetupandisha huko kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani?
mbona umetupandisha huko kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani?
Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu.
Kwa maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zina kinai chakula hiki dhaifu. Tulia. Yaani wanaambia umetuleta Musa tufe jangwani. Unaposikia habari ya jangwa, hakuna yeyote aliyefika kwenye mafanikio bila kutopita jangwani. Kila aliyefanikiwa kuna wakati alikuwa jangwani. Jangwa ni sehemu ambako hakuna miti, hakuna maji, ni sehemu kavu. Wako watu ambao walianza maisha katika hali ya umaskini kabisa, katika hali ya shida sana. Hata chakula kwao kilikuwa ni shida, hata chochote mavazi ilikuwa ni shida, sehemu ya kulala ilikuwa ni shida, lakini wakasonga mbele. Mwisho wa siku Bwana akawabariki, wakatoka kwenye ile jangwa. Nataka nikwambie, hata kama unapita jangwani, hata kama unakula chakula dhaifu, hata kama unapita kwenye mapito ambayo ni magumu sana, nataka nikwambie, acha kuzimia moyo, kwa maana ukizimia moyo tayari haumwamini huyo Mungu wako, na Mungu atakufanya, ataachilia majaribu juu yako usiyoweza kuyaweza. Wangapi anasema sitazimia moyo hata kama chakula ni dhaifu, katika jina Yesu. Nataka nikwambie leo, uliyekuwa umezimia moyo, hebu inuka tena twende, usiogope. Jangwani hatutaweza kufia, jangwa lina mwisho wake, lazima tupite, lakini imeandikwa lazima tupitie jangwani, kwa maana kuna njia nyingine ya kuelekea Kanaani isipokuwa lazima tupite jangwani. Pigie Yesu makofi, kwa maana jangwa lilikuwa ni kipimo cha Waisraeli. Waisraeli walipimwa juu ya uvumilivu wao, juu ya upendo wao. Kuna majira ambayo Mungu anakupitisha kwenye mambo magumu sana, anakupitisha kwenye shida, chakula cha shida, mavazi ya shida, pa kulala kwa shida. Kumbe ni Mungu anapima upendo wako na yeye katika jina Yesu. Wangapi wananielewa mahali hapa? Nataka nikwambie hakuna kufanikiwa bila kupita njia ya jangwa, kwa maana jangwani ndiko kuna kutuonyesha Kanaani ni wapi. Ongeza tena makofi. Unapoona kwenye shida, basi ujue mbele yako yako mafanikio.
Sichelewi wala siwahi, bali ni majira yanatimia. Na Biblia inasema kila jambo na majira yake. Kuna wakati wa kukusanya mawe, kuna wakati wa kutupa mawe. Katika jina la Yesu, hata kama unapita kwenye majira hayo, yakubali majira hayo, huko ukimwomba Bwana, kwa maana ni majira yako. Lakini majira kuja katika jina la Yesu aliye hai. Watu wakafa moyo, watu wakanung'unika kwa sababu ya chakula dhaifu. Chakula chao kilikuwa ni dhaifu. Watu wakamnung'unikia Mungu, wakaanza kumnung'unikia Musa, wakamwambia Musa, umetutoa kule Misri ukatuleta mahali hapa, angalia sasa, hakuna nyama, hakuna maziwa, hakuna chochote, hata maji hakuna. Watu wakanung'unika. Musa akawaambia, wala msinung'unike, yuko Mungu wa Israeli, hatuwezi kufia jangwani mahali hapa. Katika jina la Yesu, kumbukeni matendo makuu ya Mungu. Nataka nikwambie, yako mambo ambayo Mungu amekutendea mwanzo, hebu yakumbuke haya ya kwanza, yatakupa nguvu kusonga mbele katika jina la Yesu. Kama aliweza kutendea hapo mwanzo, basi ujue kabisa hata mengine mema yanakuja katika jina la Yesu. Ajili ya wewe mtumishi wangu, mimi niko tayari kukupa wewe mwanaume unayemtaka. Na Bwana akampa Samueli. Yaani anaomba baraka, anaomba, lakini je, kwenye hizo baraka iko nia ya Mungu ndani yake? Walikuja nikaomba wakapata mitaji, sipata mitaji wakaanza biashara, lakini kwa sababu nia ya moyo wao haikuwa kumbe kufanya jambo la Mungu, Mungu akaondoa. Kama utaomba, watu wanakuona kila siku unaingia kwenye maombi, kama nia ya moyo wako iko mbali na Mungu, hayo maombi lala, fanya shughuli zako zingine. Hayo ndio yaliyoandikwa ni kelele mbele za nani? Unapigana vita, wanakuzuia kuja kwenye ibada, alafu nia ya moyo wako ni kumpenda Mungu. Yaani unasikia hasira ndani yako inawaka habari ya huyu Mungu, yaani unatamani upate neema na kibali. Unashangaa Mungu anaanza kuwapiga maadui zako wote, kwa sababu anaangalia nia ya moyo wako ni kumwabudu yeye, nia ya moyo wako ni kumtumikia yeye. Unashangaa Mungu anaanza kuwapiga watu, wanaondoka, unapata kibali cha kumwabudu kwa sababu Mungu ameangalia nia ya moyo wako ni wa dhati. Hata watawala wa dunia anaposimama mbele za watu na kuanza kuongea porojo nyingi sana, sema amina. Kama nia ya moyo wake iko mbali na yale anayoongea, hapati ng'o. Kula haziwezi kutosha. Miaka 10 mfululizo, sio 10, miaka 50 mfululizo, yeye anatiaga nia tu. Sema amina. Kula hazijawahi kutosha. Kwa nini? Nia ya moyo wake ni mbaya. Mungu anaangalia hiki ambacho nakiongea mbele ya watu wangu, alafu na kusudio la moyo wako ni vitu viwili tofauti kabisa. Unakuja kama mnyenyekevu, lakini ndani yako na roho ya uasi. Wewe siwezi kukupa.